Nikiwa mteule wa udiwani wa kata ya Usa River, kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametupa siku ya leo sisi kujumuika kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tukirejesha hii fomu. Pili, ni washukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa namna moja au nyingine wameacha majukumu yao na kuja kunisindikiza mimi siku hii rasmi ya kurudisha fomu. Tatu, nishukuru uongozi wote wa chama kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Wamekuwa na sababu ya kuona mimi ninafaa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kupitia kata ya Usa River. Tunao mengi sana ya kuyafanya. Tunao mengi sana tunahitaji kuyafanya kwenye kata yetu ya Usa River. Leo hii sio siku rasmi ya kujieleza, ya kujinadi. Tutakutana kwenye kampeni zetu tueleze ni sisi kama kata ya Usa River tunahitaji nini kwa niaba ya wananchi wa kata ya Usa River. Mambo ni mengi sana ambayo tunatarajia tuwatendee wananchi wa kata ya Usa River. Lakini leo ilikuwa siku ya kurudisha fomu. Kwa hiyo mimi niwashukuru wananchi wote na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniunga mkono, kwa kunisindikiza kuja kurudisha fomu. Baada ya hapa tunaondoka tunaenda kumshindikiza Mheshimiwa Joshua Nassari na yeye akaweza kurudisha fomu. Nawashukuruni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
CCM oye! Ndugu zangu, hapa mna maneno mengi. Sasa hivi wote tuwe kitu kimoja. Kura za maoni zimepita. Watu tunachotakiwa kumsapoti Bwana Daudi Lezile almaarufu Chinga kwa ajili sasa ya kupeperusha bendera ya nini ya Chama cha Mapinduzi. Alafu pia natoa shukurani kwa niaba ya katibu wa kata ya Usa River kwamba tukifika pale kuna mambo mengi pale ofisi ya wilaya, kwamba tukifika pale hakuna kuzungumza zungumza tena, tunachukua nafasi sasa ya kumsindikiza mbunge. Kwa hiyo pia mimi nitoe shukrani kwa niaba ya katibu wa kata kwamba watu wote mliokuja, asanteni sana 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 sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina yangu naitwa Omar Salim, katibu mwenezi wa CCM kata ya Usa River. Leo tumerudisha fomu ya mgombea udiwani wa kata yetu ya Usa River. Kama mnavyoona wananchi, wanachama, wapenzi wa CCM walivyojitokeza kwa wingi kwenda kumsindikiza mgombea wao, mpendwa wao, hitajio lao, mwana CCM wa mwenzao. Mimi binafsi nina furaha sana kwa siku ya leo kwa sababu naamini kwamba fomu yetu imekidhi vigezo. Tumeteuliwa kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na kwa dalili ambayo tunaziona tunaamini kwamba salamu zimeshafika. Kila aina ya mgombea wa chama chochote anatafuta kona ya kuingilia. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote wa kata ya Usa River pamoja na majirani wote wa jirani za kata zetu waliokuja kutupa ushirikiano, hamasa, lakini jumuiya yetu ya vijana UWT, wazazi, umoja wa vijana wote kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha kwenye vibe hili la leo. Tumetisha kwa kweli, na mimi binafsi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watu wote walioonyesha mchango wao wa hali na mali. Lakini pia sambamba na hili la leo tumeunganisha na tukio la Mheshimiwa mbunge ambaye ni Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari. Tumeona mwamba ametoa helicopter, mwamba ameamua kufanya vya tofauti. Alichokifanya Mheshimiwa mbunge Joshua Samuel Nassari ni kitu cha kitofauti sana. Amekuja helicopter, lakini helicopter ile haikumaanisha kwamba labda ni mbwembwe. Alikuwa anatoa tafsiri kwamba maendeleo yanatoka chini yanakwenda juu, yanatoka juu yanakuja chini. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo sisi kama chama, kama sehemu ya msemaji wa chama ngazi ya kata Usa River, ninampongeza sana Mheshimiwa Nassari na ninamuona ni mbunge ambaye ataleta matokeo makubwa sana ndani ya jimbo la Arumeru Mashariki. Na wanachama wamejitokeza kama unavyoona, wanachama wameenda kumpeleka Mheshimiwa Chinga kurudisha fomu, lakini wakasema haturudi nyuma wala haturudi nyumbani, tunaenda kumsindikiza Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari. Kwa hiyo tumefanya yote hayo mawili leo kwa pamoja. Ni furaha ya Chama cha Mapinduzi, lakini furaha yetu kubwa ni kwenda kuwatumikia wanachama, kuwatumikia wananchi wote bila kujali vyama vyao. Sisi ni chama mama, ni chama kikubwa. Tunaamini kwamba wananchi ili wapate maisha bora ni lazima waongozwe na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo.